Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahujaji wa Alfaris, tumefika katika sehemu ya musalla. Imeitwa musalla kwa sababu Mtume aliwahi kusali hapa. Huu mnauona unaitwa Masjid Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, na ule ni msikiti wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Huu msikiti umejengwa kama hivi ulivyo, mwaka 1254. Alhabibi Wesu, unaona vizuri pale? Sheikh Mwinyi, unaona yale maandishi? Mwaka 1254. Sawa? Hapa pameitwa Masjid Abi Bakar kwa sababu Abu Bakar alipokuwa khalifa aliwahi kusalia sala ya Idi hapa kwa sababu naye alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu nyingine ni kwamba msikiti huu hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa taarifa na Jibril alayhi salam kwamba Najashi amefariki, yule aliyewahifadhi Waislamu pale Ethiopia, mswalieni. Mtume akawaambia masahaba, alyawm mata sahibukum, leo amekufa ndugu yenu, faqumu, simameni, fasallu alayhi, mumsalie salatu janaza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia Najashi salatu janaza katika eneo hili hapa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana eh? Na kibla iko wapi msikiti? Kibla ipo huku. Tumeelewana vizuri? Njoo muione kibla ilivyo. Naona ndio maana wakati mwingine serikali maeneo haya inakuwa inayafunga. Unaona watu walivyoandika majina yao ha? Watu wameandika majina yao ha? Ndio Fafrina, Safina, sijui nani, Fatwa, yani watu wanaandika majina yao. Hebu jamani, hebu tufikirie Sheikh Mwinyi, wewe unadhani huu ubao Alhaji Uwesu, unadhani mti huu ni wa mwaka gani? Na mwaka 1254 mti huu ndio umewekwa hapa na mafundi wakati huo. Leo una miaka mingapi? Subhanallah. Tumeelewa ndugu zangu? Sasa serikali baada ya kuwa imeona kwamba watu wanakuja kwa kupata historia, wameamua kujengea hivi viti. Vilikuwa havipo kabisa, vilikuwa havipo. Sawa, vilikuwa havipo. Wameamua kujengea hivi na kwa ajili ya nini? Ili kuweza watu wakija, ukija usiku naona watu wamestarehe wanakula chakula hapo. Sawa? Kwa hiyo huu ni msikiti, tumesema ni msikiti wa nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tumeelewana vizuri? Sasa twendeni ikakuonyesheni msikiti wa mwisho kabla ya kuja hapa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.